Tunachokifanya hapa ni kutambua jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kuliletea taifa lake maendeleo. Miongoni mwa vipaumbele ambavyo vipo chini ya serikali anayoiongoza ni kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na ushirikiano wa kikanda. Na unapoimarisha ushirikiano wa kimataifa na ushirikiano wa kikanda, ina maana kwamba utaendelea kushirikiana na nchi zingine. Kwa hiyo leo hapa tumepata taarifa kwamba tutapata ugeni mahususi wa Mheshimiwa Katalin Novak ambaye ni rais wa Hungary na ni rais wa kwanza mwanamke, akimtembelea rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, akimtembelea rais wa kwanza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanamama hawa wawili mahiri wataweza kupata fursa ya kuongea kwa pamoja na kuona kwamba tunakwenda namna gani. Na kitu kikubwa ambacho tunashirikiana mpaka sasa hivi na Hungary ni katika sekta ya elimu. Kama mlivyosikia, tumeshirikiana nao kwa muda mrefu mpaka mwaka 1989 pale ambapo uchumi kidunia uliyumba. Kwa hiyo ushirikiano wetu na wao ukawa umepungua kidogo, lakini sasa hivi tunafufua tena ushirikiano na wao. Mpaka sasa, pamoja na kuyumba kwa uchumi, wameendelea kuwa ni wabia wetu wakubwa katika sekta ya elimu kwa kutoa nafasi za mafunzo mbalimbali katika nyanja mbalimbali, na mafunzo yao yamekuwa katika maeneo ya kimkakati. Wamekuwa wakitoa mafunzo katika eneo la science na teknolojia, katika eneo la ubunifu, na katika eneo la science na teknolojia unagusa sekta nyingi sana, kwa sababu ukisema ubunifu na science and technology unagusa karibu sekta zote. Na hapa sisi tunaangalia kwamba tuna wapi tunaona tunapahitaji zaidi na tutafanya nao kazi. Ni matarajio yetu katika kikao cha kesho tutaweza kusaini hati ya makubaliano katika sekta ya elimu ambapo tulikuwa tukisaini nao tukishirikiana, nafikiri tangu mwaka tulivyofufua tangu mwaka 2018 kwa miaka mitatu mitatu tutakuwa na ambayo sasa itaanzia nafikiri mwaka 24 mpaka 26, sikumbuki mwaka, lakini tutakuwa ya kuendeleza. Na katika memorandum of understanding hii kuna kitu cha kipekee kwamba na wao wataleta wanafunzi wao kwetu. Kwa hiyo sio sisi tutapeleka tu wanafunzi wao kwao, lakini na wao wataleta wanafunzi wao kwetu. Kwa hiyo inatoa fursa mbali na wale wanaokwenda kujifunza kule, wale watakaokuja hapa kwa kuwa ndani ya nchi wataweza pia kutoa elimu, kushirikiana, kubadilishana uzoefu na wanafunzi wa hapa. Lakini pamoja na hayo tutaainisha maeneo mapya ya ushirikiano. Moja limeelezwa ni biashara, tuone tunaweza kufanya nao biashara namna gani. Utalii, wao wanapenda utalii, tunaweza kushirikiana nao namna gani. Wako vizuri katika science and technology, lakini katika kilimo, na sisi kilimo ni kipaumbele. Kwa hiyo yote haya ni katika kusukuma mbele vipaumbele vilivyoainishwa katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.